Johnson nimekuona bwana. Karibu sana mtazamaji, tunaendelea mbele kupitia kipindi kizuri cha Morning Dew. Mapema sana tumekutana hapa na tunazungumza, tayari tuko na mwanasheria Rehema. Karibu sana.
Asante sana.
Habari ya asubuhi.
Salama sana.
Uko fiti eh? Nimefurahi kuwa na wewe tena.
Nimefurahi pia.
Ni muda muda kidogo eh?
Ni kweli.
Wanasemaje Everlasting Legal Aid Foundation?
Legal Foundation sana.
Wako vizuri kabisa?
Wanawasalimia pia.
Tuguse tu kidogo kidogo, unajua hiyo haiko kwenye nini, tutaliangalia jambo. Mimi nilikuwa najaribu kufikiria hivi kwenye sheria kuna matabaka?
Hapana, hakuna mtu, naomba ifahamike kwamba hakuna mtu ambaye yupo juu ya sheria.
Kweli?
Ni kweli, kila mtu yupo sawa katika sheria. Yes.
Sasa inakuwaje pale tunaweza kumwona labda kiongozi mtu anakuambia unajua mimi nani?
Hakuna.
Unajua mimi ni nani? Umesha na wewe nafikiri kabla hujawa mwanasheria nafikiri mambo ulikuwa unakutana nayo mtaani sana huko. Hili jambo linatokana na nini?
Hiyo nadhani ni dhana tu ambayo watu wamejijengea, wamejiwekea kwamba mimi nina cheo fulani, basi napaswa kusikilizwa kuliko watu wengine. Lakini katika mfumo wa sheria au sheria ilivyo, hakuna mtu yoyote aliye juu ya sheria. Kila mtu yuko sawa katika macho ya sheria. Hivyo unapofanya kosa au unapofanya chochote ambacho ni kinyume na sheria, basi haki itakuwa ni ile ile kama mtu mwingine wa kawaida.
Kwa hata kwenye foleni inabidi nipange foleni.
Of course inatakiwa, kwa sababu kama ni au tuseme labda kuna zile priorities ambazo mtu vipaumbele ambazo mtu anaweza akapewa kutokana, uwezi ukasema kwamba labda Mheshimiwa Rais sasa hivi aweze kufika sehemu aweze kupanga foleni sawa sawa na watu wengine.
Vipaumbele vile. Sawa.
Hiyo hapana, hiyo tunaita kama mifumo jinsi ilivyo.
Sababu ya majukumu yake aendelee na majukumu mengine asaidiwe ili amalize hili.
Ndio, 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 ndio.
Na kwa mfano unakuta watu tunapata migogoro, yani mimi na mgogoro wangu mimi labda ninadai kiwanja, lakini pale nakutana kuna kigogo fulani, yani kibopo fulani yuko pale juu kabisa, raia wa kawaida anaweza kafanyaje?
Raia wa kawaida, sheria zipo. Unaweza kukuta hapa kuna sheria za ardhi zinasema kwamba labda kukitokea mgogoro baina ya mtu na mtu nini kifanyike. Sheria zinaelezea hatua kwa hatua kwamba ni kitu gani kifanyike. Mfano labda mnaweza mkaanza kwenye mabaraza, mwisho wa siku mkafika hadi mahakamani kuweza kutatua hiyo migogoro. Kwa hiyo hakuna kwa sababu eti huyu fulani ni kigogo ndo ana haki ya kudhulumu haki ya mtu mwingine. Hapana. Haki ni kitu ambacho mtu anacho, anazaliwa nacho moja kwa moja, sio kama vile ni upendeleo ambao mtu anatakiwa apewe. Hapana, hivyo ni haki yake kuweza kudai ardhi yake, hata kama sio upendeleo.
Hivi haki kumbe sio upendeleo eh? Yeah.
Haki ni kitu ambacho mtu anazaliwa anacho, anatakiwa apewe, sio kama ni upendeleo fulani kwamba labda tunakupa tu upendeleo bwana. Ehe. Hapa bwana, wewe unatakiwa kuishi, huu ni upendeleo bwana, tunaweza tukakuua muda wote. Hapana, hiyo ni kitu ambacho mtu anacho na anatakiwa akiishi.
Au sio? Safi sana. Mtazamaji, huyo ni mwanasheria Rehema Mdachi kutoka Everlasting Legal Aid Foundation. Hiki ni kituo cha msaada wa sheria. Wanapatikana jijini Dar es Salaam, Kigogo pale roundabout. Wanasaidia watu katika masuala mbalimbali ya kisheria, migogoro ya ardhi, mirathi na vitu mbalimbali. Lakini tukaona ni vizuri leo tuwe naye hapa tuzungumze zile haki za mtuhumiwa hasa katika yale makosa mbalimbali ambayo mtuhumiwa anakuwa kuna. Hilo swali nimemchomekea, tuanze nalo kwa sababu pengine mtu anaweza kwa mimi na Salma anasema namuogopa fulani, kumbe hakuna mkubwa, idha ni nani, wote sheria inatubana. Lakini tukukumbushe tunapewa nguvu na ngome ya Yesu Kristo Kimara Temboni, na leo ni Jumanne hapa saa 9 alasiri, bado inaanza, lakini sasa hivi asubuhi milango iko wazi. Mtazamaji, kuhani na mwalimu Musa Chadi Mwacha kashatoa mbiu maalum, ni maombi na maombezi na mafundisho ya neno la Mungu, lakini pia kutakuwa na mafuta maalum ambayo yatakuwepo kwa ajili ya kwako wewe ambao unaotazama na kutusikiliza hivi sasa. Na tayari tunaendelea 078697 9999. Mtazamaji, namba yetu ya studio 0786 97 99.
99. Unaweza ukamuuliza swali mwanasheria Rehema Mdachi atatujibu katika swali lile ambalo tunazungumza kabisa kabisa. Tunaangalia zile haki za mtuhumiwa katika yale makosa mbalimbali. Kuna jinai na nini?
Kuna jinai na madai.
Aha, kuna jinai na madai. Atasema kosa la jinai bwana. Lazima anasema ni kosa la jinai, na mtu anakuta pale kijiweni pale wale wataalamu wale wa vijiwe wale. Unakuta mtu anadadavua anakuambia ili ni tunapozungumzia kosa la jinai kwanza tuanzie hapo. Tunamaanisha nini na madai ni nini?
Katika kutofautisha kati ya makosa ya jinai na makosa ya madai. Kwanza tunapozungumzia jinai, tunazungumzia yale makosa ambayo yanaigusa jamhuri moja kwa moja.
Jamhuri moja kwa moja.
Moja kwa moja. Tunapozungumzia makosa ya madai, ni yale ambayo yanatokea baina ya mtu na mtu.
Sawa.
Ambako yanakuwa katika mfumo wa kudaiana zaidi. Lakini kwenye upande wa jinai unakuta labda mtu ameua, amebaka. Hayo ni makosa ambayo yanaigusa jamhuri moja kwa moja. Na hata ukiangalia katika mfumo wa kushtaki, anayeshtaki ni jamhuri na sio mtu binafsi.
Lakini anayetendewa si ni mtu?
Anayetendewa ni mtu, lakini unapokuwa umeyatenda unaigusa jamhuri moja kwa moja. Yaani unaigusa jamii yote kwa ujumla. Yaani huwezi tu ukawa unasema kwamba nimembaka fulani, basi nimembaka fulani. Unaweza kukuta labda tuzungumzie labda kosa labda la kubakwa. Linaenda kugusa mioyo. Yaani unajua huyu fulani amebaka mtu fulani hivi na nini na hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo unakuta inaigusa jamhuri moja kwa moja, jamii kwa upande mkubwa mno. Na ndio maana hata mshtaki anakuwa ni jamhuri na sio mtu binafsi. Inakuwa ni kwa niaba ya yule mtu. Ni kwa niaba ya jamii.
Okay. Makosa kama yapi pengine mtu tumkumbushe?
Makosa kama kuua, uhaini, ugaidi, ubakaji, yote yanakuwa yanagusa jinai
moja kwa moja. Na madai?
Na madai ni yale makosa, kwa mfano labda mmekopeshana. Mmekopeshana, mtu hajalipa, au kuna fidia ambayo mtu anapaswa kupewa kutokana na kitu fulani ambacho kimefanyika ambacho hakikuwa sawa. Hivyo anaenda kudai fidia. Kwa yote ni makosa yake.
Kwa kama mimi namdai swaga pale, amegoma kunilipa, hiyo inakaa kwenye nini?
Kwenye madai.
Kwenye madai. Na migogoro ya ardhi?
Migogoro ya ardhi hiyo inakuwa ni yani almost inaingia kwenye ardhi, yani kwenye almost ni madai.
Madai, eh? Kwa kama tunagombana shamba pale ni inadai.
Yes, unadai.
Aha. Tutazame
sasa. Bado inaendelea kwenye migogoro ya baina ya mtu na mtu.
Okay. Tunaangalia kitu kimoja. Tuna makosa ya jinai, si ndio? Yanaonekana ni makosa kwa upande mkubwa yana uzito zaidi.
Yes. Ndio.
Ambayo wakati mwingine mimi siwezi hata kujitetea. Ndio maana simesema serikali ndio inaingia moja kwa moja kusimamia hapo. Haki za mtuhumiwa huyu huyu licha ya kuwa amefanya hicho kitu kinaitwa ni kosa la jinai, haki zake ni zipi?
Haki zake. Kwanza naomba tutambue kuna haki ambazo zinatolewa pale mtu tu anapokamatwa kwa kosa la jinai.
Kosa la jinai.
Na kuna haki baada ya mtu kuwa tayari ameshahukumiwa na kosa hilo. Sasa tunapozungumzia kwa makosa ambayo mtu bado hajahukumiwa.
Sawa.
Sawa. Kwanza sheria mama ambayo inaongoza kila kitu hapa Tanzania ni Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Good.
Na pia katika kuna sheria ambazo pia inaongoza katika makosa ya jinai yaenende vipi, ambako ni sheria ya mienendo ya makosa ya jinai ambayo imefanyiwa marejeo mwaka 2022. Sura ya 20 ndio. Hiyo ndio inakuwa na mienendo yote kwamba kuanzia mtu anapokamatwa mpaka pale mtu alipokuwa amehukumiwa sasa. Nini kifanyike na hata pale baada ya kuhukumiwa haki zake ni zipi. Sasa naomba tuzungumzie kwamba kabla ya mtu anapokuwa hajahukumiwa au bado hajafikishwa mahakamani kwa ajili ya kesi yake kusikilizwa, ana haki zipi? Kwanza kabisa mtu huyu anapokuwa anaenda kukamatwa, afisa wa polisi anapofika pale Anatakiwa aweze kujitambulisha kama kifungu cha 23 kinavyosema, ajitambulishe cheo chake, yeye ni nani, cheo chake ni nani, na anamkamata huyo mtu kwa sababu gani. Kwa sababu hii yote ni kufanya ili kuweza kumtambulisha mtuhumiwa kwamba anakamatwa na kosa gani, au mimi nilokuja kumkamata ni nani, ili kuweza kupunguza ile mtu kujifanya kwamba mimi ni askari. Inaweza kuwa mtu ana nia ovu.
Unajua mimi nani?
Inawezekana mtu ana nia ovu, labda mtu anataka kwenda kukutapeli, mtu anataka kwenda kukuteka nyara. Sasa huwezi tu ukaondoka na mtu from, yani hujui anatokea wapi, hujui ni nini.
Sawa sawa.
Lakini pia katika sheria hiyo hiyo imebainisha kwamba ni kwa namna gani askari anaweza pia asiweze kujitambulisha.
Anaweza asijitambulishe.
Yes, anaweza asijitambulishe. Inawezekana imetokea mazingira umeleta vurugu. Yaani unajua ile unaminyana na polisi, unaminyana hutaki kukamatwa. Yaani ni muda gani ambako askari ataweza kukwambia kwamba mimi bwana naitwa fulani sio, unakuta kwenye mazingira kama hayo ni ngumu sana askari kuweza kujitambulisha. Lakini pia
Kwa hiyo inabidi, kwa hiyo hicho kipengele kinamtaka akiwa kwenye mazingira gani ya kujitambulisha?
anapoenda kumkamata mtu, unakuta amekukuta tu umekaa.
Awe kwenye mazingira gani? Aha.
Anaweza kujitambulisha, bwana mimi naitwa afande fulani fulani, kitambulisho changu ni hiki, natokea sehemu fulani, hata cheo anaweza kumwambia nimekuja hapa kukamata kwa ajili ya kosa fulani. Hiyo ni haki ya mtu anayekamatwa, anatakiwa ajue.
Kwa lakini ikiwa kwenye vurugu pale kuna kwa ni kweli tayari inakuwa hakuna masikilizano.
Ni ngumu. Hakuna masikilizano.
Lakini mtu yote anaweza akakukamata.
Unawezaje? Sasa kukamata. Lakini pia naomba tufahamu, katika kukamatwa huko kuna aina mbili ya ukamataji.
Sawa.
Kuna kukamatwa kwa hati na kuna kukamatwa bila hati.
Kivipi?
Katika nakuja kuelezea.
Sawa.
Katika sheria hii ya mienendo ya makosa ya jinai sura ya 20 inaelezea katika kifungu cha 13 na cha 14 ambako inaelezea ni aina mbili za mtu kuweza kukamatwa, ambako kuna kukamatwa kwa hati na kukamatwa bila hati.
Ndio. Sawa.
Tunapozungumzia kukamatwa kwa hati, ni kile kitendo cha kuandaa kile kitu ambacho kitaenda kutambulisha mtu kwamba sasa unakamatwa, kwamba hii hati imeandaliwa kwa ajili yako, kwa ajili ya kukamatwa.
Anayeandaa ni nani? Mahakama.
Inaandaa. Sasa hapa kwenye kuandaa inaweza kaandaa polisi, inaweza kaandaa mahakama, au katika mabaraza ya vijiji, mtendaji, au wote wanaweza kuandaa hati ya arrest warrant.
Si ndio ile wanaita kwa lugha ya kawaida wanaita summons. Si ndio summons? Tofauti ya summons
Summons ni wito.
Ni wito.
Ni wito.
Hapo vizuri. Kwa hiyo kuna tofauti kati ya summons ambayo tumeweza kuita hiyo sisi kule kwetu Kigoma. Sijajua nyewe wengine mnahitaji. Na hiyo hati ya kukamatwa.
Ya kukamatia. Ya kukamatia ambayo kwa Kiingereza tunaita arrest warrant. Na kuna summons. Summons ni wito, unaweza ukaitwa baadaye ndo ukaambiwa bwana kuna arrest warrant yako hii hapa, unatakiwa ukamatwe na nini.
Ukaenda.
Hivyo, kwa hiyo kuna kukamatwa kwa hati. Na mara nyingi kukamatwa huku kwa hati inakuwa sio ile kitu ambayo iko katika dharura. Unakuta mtu amefanya kosa, limechunguzwa, imeonekana kwamba huwezi ukatoka tu kutoka tu sehemu yoyote ukasema kwamba namkamata sasa bila hati, inakuwa ni ngumu. Ni haki yako wewe mtuhumiwa kuja kukamatwa na hati. Lakini je, kuna mazingira gani ambayo sasa aina ya pili ambayo
Mwongozaji anaambia sauti kidogo.
Aina ya pili ni hii ambayo ni kukamatwa bila hati.
Sawa sawa.
Sasa ni mazingira yapi yanaweza kusababisha mtu kukamatwa bila hati? Katika kifungu cha 14 kinaelezea ni mazingira gani mtu ambaye anaweza kukamatwa bila hati.
Sawa.
Mfano, mtu amefanya kosa. Amefanya kosa mbele ya mlinzi wa amani.
Mbele ya askari, kwa mfano polisi au jeshi la wananchi.
Mlinzi wa amani, yes. Polisi. Yaani umefanya kosa hapo hapo. Ni ngumu mtu kwenda mpaka aende polisi akachukue hati au aende wapi akachukue hati ndo aje kukamata.
Okay. Ndio.
Umefanya hapo hapo, ina maana utakamatwa hapo hapo.
Ana mamlaka ya kukukamata.
Ana mamlaka. Na pia kama nilivyosema kule katika kifungu cha 23 kwamba unaweza ukamwambia katika, achana na katiba kwanza, hapa nazungumzia katika makosa ya mienendo, yani katika sheria ya mienendo ya makosa ya jinai.
Hiyo unadadavua ni vifungu kwenye katiba vimo. Sawa.
Ambako inaelezeaje haki hizi zikoje. Lakini pia tukirudi katika sheria mama ambayo ni katiba ya Jamhuri ya Muungano, ndio chanzo cha hizi haki zote ambazo zinapatikana katika hii sheria ya mienendo ya makosa ya jinai, ambako katika ibara ya 13 ibara ndogo ya 6 b inasema kwamba huwezi ukamfanya mtu kama tayari ameshahukumiwa ikiwa bado hajahukumiwa.
Sawa.
Yani mtu anakuwa bado hana, yani hauwezi ukamfanya Mfanya mazingira kama vile ameshahukumiwa, yani kuna haki zake anatakiwa azipate.
Ukaanza kumpiga, ukaanza kumwadhibu,
Kuna haki zake anatakiwa azipate kwanza kabla ambako haki zake hizo ni zile zote za msingi ambazo zipo za kawaida.
kabla mahakama haijaamua,
Na baada ya hapo sasa, baada ya kwamba ameshahukumiwa, kuna haki zake nyingine ambazo anatakiwa kufanyaje, kuzipata. Sasa tukirudi tena katika hii nani sheria ya mienendo ya makosa ya jinai hii, katika ile nanilio katika kifungu cha 23 kinasema kwamba mtu anapokamatwa anatakiwa aelezewe kosa alilofanya.
Makosa. Kosa. Yaani leo wamenikuta hapa, niko natoka getini pale pap.
Ehe, unashtukia tu, ingia kwenye gari tuondoke. Nimefanya nini? Nimefanya nini? Ingia kwenye gari tuondoke. Yaani hiyo haipaswi kuwa hivyo, kwamba unatakiwa umwelezee bwana, umefanya hili na hili na hili, muda fulani hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo tunaweza tukaondoka kwa. Lakini
Mtazamaji, unaweza ukawa na notes mahali ukawa unaandika hivi vitu vya msingi sana kwa sababu hata watoto wako nyumbani na wengine. Kama una swali pia, namba hapo unaona kwenye skrini yako, tutumie swali. Tuko na Rehema Mdachi, huyu ni mwanasheria kutoka Everlasting Legal Aid Foundation, ni kituo cha msaada wa sheria, na hapa wanatoa sheria. Huu ni msaada kabisa, wanatusaidia kutuelimisha sisi kama wanajamii. Twende.
Na hapo hapo katika kujua haki yako kwamba unatakiwa ujue kosa ulilolifanya, lakini pia inawezekana polisi asikwambie kosa ulilolifanya.
Kosa.
Je, ni mazingira gani ambayo polisi anaweza asikwambie kosa ulilolifanya? Mfano, umefanya kosa ambalo unajua kabisa hapa nimefanya hili kosa, yaani hapo hapo ulipo unaiba. Kwa hiyo unataka polisi akwambie sasa, wewe bwana nakukamata sasa hivi kwa sababu umeiba. Yaani ni kitu ambacho hakipo. Umeidharau labda bendera ya taifa, yaani hapo hapo umeidharau.
Ndio.
Hiki nini bwana, sio? Yaani hawezi akaja akakuelezea sasa bwana umeidharau bendera ya taifa. Ama ni kitu ambacho wewe mwenyewe unakifahamu. Au kuna mazingira ambayo unamzuia polisi kufanya kazi yake. Yaani unamzuia polisi kufanya kazi yake. Lakini haya hapo tumezungumzia katika mtu unapokamatwa. Je, kuna haki gani sasa baada ya kwamba umefikishwa katika kituo cha polisi?
Kwa bwana Afande Swaga amekuja pale nyumbani, amenikuta na mke wangu, tumemaliza kula ugali. Asipojieleza na yote naweza nikamwambia bwana mimi siji. Nina haki ya kugoma.
Sasa hapo naomba
Maana ni kosa sijui nilishatenda kwa nishasahau. Na mwingine kwa mfano askari, tusaidie kidogo mwanasheria.
na hapo sasa ndo shida inapotokea.
Kuna kuta askari, kuna wale askari wanavaa sare na wengine hawavai sare. Na mwingine unakuta kavaa sare labda hajatimiza vigezo. Mwingine anavaa sare hana kofia, hana nini. Hizo naweza nikasimamaje?
Na ndo hapo inapokuja uhitaji wa kutoa kitambulisho kwamba wewe ni nani.
Kwa kiboko yake ni kitambulisho.
Yes, kutoa kitambulisho wewe ni nani, ili tuweze kukutambua wewe ni nani. Kwa sababu inawezekana kuna wengine kweli hawavai uniform. Anakuja pale anakukamata, lakini wewe utamtambuaje kama yule ni askari? Unatakiwa atoe kitambulisho aweze kukutambulisha kama mimi na nini. Na hata saa nyingine wanasema mpaka cheo.
Sasa mimi huyu wa huko nimeshuka treni jana, nitajua kitambulisho cha polisi kweli? Hiki kitambulisho cha polisi? Nitakijua kitambulisho cha askari hiki kweli?
Na ndio maana unaambiwa kwamba katika sheria hakuna mtu ambaye hatakiwi kujua. Yaani huwezi kusema kwamba eti mimi hapa najitetea kwamba sijui sheria.
Sijui sheria.
Haiwezekani. Unatakiwa, unapaswa kujua.
Haya, tuendelee ndugu yangu.
Hivyo. Kwa hiyo haki nyingine sasa ni pale ambako mtuhumiwa ameshafikishwa katika kituo cha polisi.
Cha polisi.
Katika kifungu cha 33 katika sheria hiyo hiyo ya mienendo ya makosa ya jinai kinasema kwamba mtuhumiwa anapofikishwa polisi hatakiwi kukaa zaidi ya masaa 24. Zaidi ya masaa 24.
Hapo ndo patamu hapo. Yaani nimeshalitoa kwa mke wangu nyumbani na watoto wangu.
Zaidi ya masaa 24.
Nimefika pale kituo cha polisi Y. Nikiwa pale sitakiwi kukaa masaa 24.
24 unatakiwa uwe umefikishwa mahakamani.
Sasa ile wanasema upelelezi haujakamilika.
Yaani hapo sasa kwenye upelelezi haujakamilika, na ndio maana unaweza kukuta katika hii sheria unaposoma katika kifungu cha 33 kinasema kwamba hatakiwi kukaa ndani ya masaa 24 au yani karibu, yani muda ambao ni mchache zaidi ya hapo. Sasa unaposema kwamba uchunguzi haujakamilika, hiyo inafaa iende ikafikishwe mahakamani. Uchunguzi utafanyika mtu akiwa tayari ameshafikishwa mahakamani.
Sasa kuna mambo mawili tunaweza tukasema ni kweli kwamba haukutakiwa kuja kunikamata nyumbani kabla hujakamilisha nini upelelezi. Kwa yale makosa kama ulivyosema, yale mazingira ambayo sio ya papo kwa papo, si ndio? Hapo naweza nikaunga mkono.
Lakini kuna hayo mazingira ambayo umeyasema, mimi nimekiuka sasa hivi, umenikuta mtu anaiba saa hiyo hiyo, si ndo wanaweza kusema tunafanya upelelezi na uchunguzi?
Ndio.
Sasa si ndo hapo unakaa masaa, unakaa hata siku 10 huko.
Haiwezekani uweze ukakana, na ndio maana pia kuna haki ya dhamana. Ndio maana kuna haki ya dhamana. Tunapokuja kwenye haki nyingine ambayo imeainishwa katika kifungu cha 64 ambapo inasema kwamba kuna haki ya mtuhumiwa anapofikishwa kituo cha polisi, kuna haki ya dhamana.
Haya, ngoja tutazame harafa za wachache, tutarudi. Mada ni tamu sana. Anaitwa Kenan kutoka Mbeya, anatupata vizuri, asante Kenan, tunakushukuru sana. Anauliza kuhusu kosa la ubakaji. Sheria inasema mbakaji anafungwa miaka 30 na ushahidi unathibitisha na Dr. Je, kama mtu ameshtakiwa kwa uongo inajulikanaje? Kwanza mlalamikaji anaweza kusingizia kwa yeye mwenyewe kushughulikiwa au nini? Na kwaje? Je, mlalamikiwa anaweza kuomba vipimo na kuna watu wengine wanadhulumiwa kwa hilo? Huyu ni Wesley ni Kavishe kutoka Tarakea Rombo. Umemwelewa eh?
Ndio, nimemwelewa.
Tusaidie hapo.
Anasema kwamba watu wengine wanabambikiwa kesi za
Kama hizi za ubakaji, ndio.
Ambapo anaweza asipewe haki ya Kwanza tunapozungumzia katika sheria ya ushahidi, Haimfungi mahakama kwamba ushahidi ambao unaweza kutolewa na daktari ndio uwe kama ushahidi wa mwisho katika kuamua kwamba huyu mtu amebaka au hajabaka.
Ya zamana na vitu vya Sheria ya ushahidi.
Au kwamba inawezekana ikaja kipimo ikaonyesha kwamba huyu mtu hivi ni kweli au ni kwamba huyu mtu hajafanya, lakini hiyo haimaanishi kwamba ndio itaifunga Kithibitisho cha mwisho kwamba sasa huyu mtu ameshaonekana na sijui kipimo cha daktari kimekuja, au wanaitaga expert evidence.
Kweli, Kithibitisho. Ah, hayo ya kwenu hayo. Kwa lugha ya kisheria hiyo.
Hiyo haimfungi mtu, lakini kwa sasa hivi kutokana na maendeleo ya sayansi na teknolojia inaweza kusaidia kwa kiasi kikubwa kujua katika kubainisha kwamba hii inakuwaje.
Haya, mtazamaji, tupigie simu yako dakika 2-3 tunamaliza. 0786979999. Ziko haki nyingi, tumesha tu kwenye haki mbili sawa sawa, pengine juma lijalo tutaendelea, lakini vipi nitajuaje kama ana kitambulisho feki huyo polisi? Ndio shughuli zinaanziaga hapo, ndio wale wale wanakuwa matapeli, ana kitambulisho lakini feki, baadaye unakuja kujua
Ana kitambulisho lakini feki.
Tumekuwa tukiona watu polisi feki wanakamatwa pia na wenyewe.
Na hapo ndio nadhani elimu inatolewa kwa upana mkubwa sana, na jeshi la polisi linajitahidi kwa namna moja ama nyingine kuweza kubainisha kwamba kujua kipi ni halali na kipi ambacho sio halali. Nadhani ni wananchi tu kuweza kufuatilia kwa ukaribu kuweza kujua kwamba hiki kiashiria gani kinaonyesha kwamba hichi sio halali na hiki ni halali. Jeshi la polisi linajitahidi sana.
Okay, mwenzetu anasema Richard Sariboko kutoka Mwanza, yeye katoa mchango wake hapo wa maoni, anasema kutoka Mwanza, Richard Sariboko, tunashukuru sana kwa kupata elimu ya sheria, ila katika nchi hii swala la rushwa limekuwa changamoto kweli kweli. Wakati mwingine kuna mahara sheria haina nafasi, ila Mungu tu atusaidie sana, hasa kwa mnapokuwa mahakamani na sehemu pengine, ingawa sio wote wanaweza wakafanya hivyo. Tutaangalia makosa yale ya rushwa yale, tutaitazama next time. Na anaitwa Michael Magorofani Msukuma kutoka Goba. Tuko vyema kabisa na ninyi hapo. Anasema nashukuru kwa mwanasheria kutusaidia. Haya, lakini mwingine anasemaje? Sababu Bwana Yesu Kristo atukuzwe hapo. Mapunda Alex tokea maeneo ya Goba anasema kiukweli mimi nashukuru kwa elimu hiyo. Je, kumgomea askari kama hana kitambulisho na atasema nimemzuia askari kufanya kazi?
Kutokana na kwamba na hicho kifungu cha 23 kinasema kwamba unatakiwa ujitambulishe, ndio kitambulisho ili tuweze kukufahamu. Nadhani kwa namna moja ama nyingine hicho kipengele pia kinaweza kikatumiwa vibaya. Unakuta kwamba ni kweli kuna muda watu wanakamatwa. Yes. Unaona kabisa hapa hakuja
fuata mchakato
ambao unatakiwa ufuatwe. Lakini yote ya yote ni kwamba sheria zipo na zinataka zifuatwe hivyo kama zilivyo.
Lizi kutokea maeneo ya Kigamboni anasema Mungu awabariki. Muulize mwanasheria ili swali nitakuonesha tukimaliza kipindi, linakuwa kama Joyce Selemani anasema Mungu abariki sana kwa elimu nzuri, tunabarikiwa sana hapo. Anasema kukaa masaa 24, mbona watu wanakaa wiki mpaka miezi 6, wengine bado yuko rumande tu hajafikishwa mpaka mahakamani.
Na ndipo tunapozungumzia kwenye haki ya dhamana. Na kuna haki nyingine pia ambayo ni haki ya kuweza kuwasiliana na ndugu, mwanasheria na marafiki wa karibu, ambako kama mtu ameweza kukaa ndani ya miezi 6 akiwa mahakamani, hiyo haki ya ya kukaa akiwa polisi, akiwa rumande.
Hata mahakamani hajapelekwa polisi, Polisi,
Kuna haki hiyo ya kuweza kwamba kuwasiliana na ndugu na mwanasheria ili uweze kuwekewa hata dhamana. Inawezekana dhamana ikagomewa polisi, lakini kupitia mwanasheria wako anaweza kwenda kukuombea mahakamani na ukapata dhamana yako. Kwa hiyo kukuweka wewe muda mrefu rumande haimaanishi kwamba usijue haki yako nyingine. Unaweza kuwasiliana na mwanasheria wako. Haki hiyo ipo katika kifungu cha 53 kinasema kwamba
Tutaiangalia. Anashukuru kwa mwanasheria kutupa elimu. Huyo ni Juma Joseph kutoka maeneo ya Pongwe, Tanga huko, na kushukuru sana. Tumetazama vipengele viwili, ile ya namna ambavyo haki ya mtuhumiwa anavyotaka polisi kumkamata na hiyo ya dhamana ya mahakamani, si ni sawa? Tutaendelea kuangalia haki zingine za mtuhumiwa huyu wa makosa ya jinai katika kipindi kinachofuata. Ziko ngapi?
Ziko nyingi.
Ziko nyingi eh?
Ndio.
Tutaendelea kudadavua siku nyingine. Tuomba producer tuanze mapema ile saa 2 kamili tuende hewani, si ni sawa? Inawezekana kabisa, hasa Jumanne ijayo. Mtazamaji, tuko na mwanasheria Rehema Mdachi kutoka Everlasting Legal AIDS Foundation. Hiki ni kituo cha msaada wa sheria. Tumewaomba wafike hapa watusaidie kutoa msaada wa sheria kwa wananchi na watazamaji pia ambao mnafuatilia Jehova Jireh TV Tanzania. Ni matumaini yetu kwamba mna enjoy. Mnasema hii elimu hii tungeilipia fedha nyingi, lakini kuhani na mwalimu Moses Richard Mwacha amekufikishia hapo nyumbani kwako katika udhamini mzuri kabisa kupitia kanisa la Fresh Spring Fellowship, mtazamaji. Na leo saa 9 alasiri ibada inaanza mapema sana, utakiwi kukosa. Unalipi la kuzungumza na mtazamaji kwa hapa tulipoishia leo? Maanake ni patamu, yani kama ni zega la asali tumeligusa kidogo.
Mimi napenda kuwashauri wananchi kwamba waweze kuzijua sheria zinazowazunguka kwa sababu kwamba unapofikishwa katika vyombo vya haki ni vyema zaidi kuzijua haki zako ili iweze kuwa rahisi wewe hata kujitetea na kuweza kujua unafanya nini. Na pia kama tulivyosema hapo awali kwamba kutokujua sheria sio utetezi. Kwa hiyo ni vyema zaidi watu waweze kujikita katika kujua sheria zao na haki zao ili waweze kuepuka zile hadhama ambazo wanaweza kukutana nazo.
Tungekuwa na muda ningekuuliza swali hili kwamba katika nchi yetu wanasheria ni wachache kuliko sisi raia, si ndio maana yake? Sasa wengine ndo kabisa hata darasa la saba hatujamaliza, wengine tumefika hata form 6 chuo, lakini hakuna hata mtu anaweza akasema sheria hii naielewa. Anyway, mtazamaji tukushukuru sana Geoffrey Moses Kalunduka kuandaa kipindi hiki kizuri kabisa cha leo, lakini asante kwa mwongozaji Eric John Madevu, asante pia kwa camera operator Emmanuel Swaga, kijana mdogo lakini kazi yake ni kubwa kweli kweli. Lakini kwenye chumba chetu cha urushaji wa matangazo tulikuwa na ndugu yetu Chris akihakikisha mambo yanakwenda vizuri kabisa huko kwenye uchanganyaji picha. Lakini asante pia kwa wote ambao